Imezindua jezi zake nne tofauti tofauti msimu wa 2021, msimu wa 2020. Watu wanakufahamu sana kama mzee wa utopolo, japo jina hilo unajutia kulitoa. Unazionaje jezi mtaani, zitauzika ama ndio jezi ambazo zitaitwa tena kwa lugha nyingine? Mwaka jana tunaona mliambiwa mmevaa madira, eh? Mwaka huu mnadhani mnaenda kuambiwa mmevaa nini?
Ila mimi naweza nikakwambia wale wanaotamka kwamba sisi tumevaa madera, mimi naweza nikasema kwamba yani wao, yani sasa hivi wanabakia sasa kutamka yale maneno, yani wanabaki kujifariji fariji kama wana wakiwa, unajua wakikaa wapweke lazima wajifariji. Yani hata wewe mwenyewe mtu akizungumza kauli kama hiyo, jamani, achukue jezi ya Simba, nichukue na ya kwangu, tuweke barabarani pale jamani, afu apite mtu jamani, tuone na okota ipi, au tutoke hapa na mtu wa Simba kavaa kijola chake, mimi nivae ya kwangu jamani. Hii ya zamani, sitaki hii mpya, hii ya zamani. Twende hata pale benki tukakope pesa, tuone nani anapewa mkopo jamani. Napewa mimi. Yani mimi kwanza sijitangaza hata jina langu mimi. Yani kuiona jezi tu, yani samani. Yani ndio maana ukivaa jezi ya Yanga, yani ukipita barabarani hata kama una njaa unaonekana una hela. Unaonekana umeshiba, unaonekana una hela. Unaona bana. Kwa wale Simba jamani, wale ndio wana vijola bana. Juzi juzi tumeona wametengeneza, anasema jezi mpya ile jamani. Jamani, kijola kile jamani. Nimeenda kwa mua kule sasa hivi ukipima maharage, ukimwambia mua naomba maharage kilo moja jamani, maharage yanafanana na maharage na kile kijola chao jamani. Ukichukua maharage kilo moja unapewa na jezi ya Simba bure. Unaona bana. Sasa uje useme, yani ulinganishe mimi jezi yangu mimi na Simba. Ah jamani. Hivi huyo mtu anayeongea kanywa pombe gani? Igombe sugu? Kanywa pombe gani kwanza? Maana unajua mlevi, yani akishalewa lolote linamtoka tu. Kwa wale Simba naweza kusema wamelewa wale. Unaona bana. Yani ulinganishe chapa GSM. Anayetubuniaga hizi jezi ndugu yangu kama katoka peponi. Unaona bana. Yani wale Simba sasa hivi, yani nitakuwa kwanza kipindi hiki ni wasiongee kabisa, yani wao pole. Unaona bana. Kwa sababu mtu alikuwa na pampu pampu, alikuwa anaamka nyumbani kwetu, anaenda kwa ofisini kwao kule, unaona bana. Sasa hivi maana kule mimi naweza kusema alikuwa anaenda kule anafanya kazi anarudi nyumbani, unaona bana, ambako ni Yanga. Sasa hivi kule kashaona makanda anazidi kuunguruma kule, hata hamna hata ubwabwa kule. Sasa hivi ameamua kujitoa, yupo kwetu. Unaona? Kwa hiyo alikuwa anawalishalisha yale maneno ambayo ya kuwachangamsha changamsha waonekane watu waliochangamka changamka. Unajua maharage moto ule ukizima ule maharage unakuta yametulia. Sasa ukikoleza ule moto maharage yanaweza kuinuka inuka na tokota tokota, unaona? Kwa sasa yule mtu alikuwa anachochea hayupo. Kwa sasa hivi wao wapole, kwa sababu mtu wa kwenda kushindana na sisi sasa hivi kwa upande wa uongeaji, kwa upande wa jezi simuoni, kwa upande wa mpira ndugu yangu, bana, klabu bingwa naanza kesho kutwa hapa. Tutaona ni nani kasajili wachezaji na nani kasajili laini za simu. Unaona, mimi nimekwambia hivi, wiki ya mwananchi jamani, waandishi wa habari njooni mshuhudie tunavyoshusha vifaa pale uwanja wa Taifa. Ikitoka hapo tunakaa kama siku 9-8 hivi nyumbani. Tarehe 10 tunaanza klabu bingwa. Sasa hiyo klabu bingwa yeye si vile juzi juzi tumeona kikorona kimempiga pushi pushi kafika mpaka robo finali. Sasa aje angalie Mnigeria anavyomgaragaza anavyokula 4 pale, tunaenda kwa unamgaragaza 3 au 4 tena kule kwake kule, tunasonga tunasubiri hatua ya makundi. Unaona bana, mimi nimekwambia hivi, msimu huu 21 22 mwaka wetu kuteseka sasa basi ni mwendo wa kukunjana, mwendo wa kuenjoy. Unaona bana, hata wale ambao mashabiki walikuwa wamekata tamaa, yani wakisikiliza vineno vya Manara, sasa vile vya Manara, vineno vya Manara vimeshaisha, waje uwanjani kwa wingi, maana wengine walikuwa wanaogopa kuja uwanjani, wanaogopa vineno vya Manara. Sasa nilikuwa nawaambia watu kila siku, huyu Yanga huyu, unaona bana, watu walikuwa wanabisha. Sasa mwisho siku imethibitisha Manara huyu hapo kavaa jezi ya Yanga na mpaka jana kaibusu. Unaona bana, kwa mimi naweza nikasema kwamba sasa hivi wale watulie, kwa sababu ukiangalia CEO tulo ule mazingiza tulimbeba yupo Yanga, wamemchukua yule nani yule mwanamke yule ameenda amewagonganisha gonganisha amegombana gombana mpaka Manara kaondoka. Yani sasa kaondoka huyu CEO wetu huyu wa kiume, wamemleta yule wa kike yule. Yani sasa sawa ni sawa sawa na kung'oa mwembe alafu ukaja kupanda mpapai. Unaona bana. Alafu kija hapo tena jamani kwenye usemaji wamemtoa Manara, wamemleta yule mwingine jamani. Haujui hata radio yoyote, hatujui kule Simba kinachoendelea. Kakaa kimya, katulia kama maji kuipa kwenye kisima, kama unavyojua maji akitulia mbwa anazaliana. Katulia kule Simba, haleti taarifa yoyote, kakaa kimya tu. Haya, ukiachana hilo, wamemtoa nani huyu? Wamemuuza Chama, wamekuja kumleta Yusuf Mwilu, wamemuuza Kuko, wameleta Bata, si wendazimu. Bado tu mtu anaongea na sisi. Yani wale sio level zetu, watafute vitimu vya kuongea nao, sio sisi, sio level zetu. Sisi wa kimataifa, sisi ndio tunaitwa daima mbele nyuma mwiko wa mabingwa ya kihistoria, tunaitwa Da Young Africans, yani watoto wa Da, yani watoto wa Dar es Salaam na bara la Afrika. Wao wanajiita Simba. Simba na kawapi?
Mikumi Saluo huko Serengeti, aenda kakae mapolini huko. Ndio maana sasa hivi ukiangalia mjini kote sasa hivi wanaotawala sasa hivi ni wananchi. Wanyama wote wako mapolini huko. Sasa huyo mtu bado anaongea tu na majezi jezi yao yale ya kike kike yale. Tunajua nguo nyekundu ni zinatumika sikukuu ya wapenda nao ya tarehe 18 mwezi wa pili, ndio wale sasa hivi wanavaa. Na ndio maana hata kwenye majina yao ya Simba yamekaa kike kike. Ukija kwenye C hapa Silvia, ukija kwenye BM hapa bana Mariamu, ukija kwenye B hapa Bitilisi, ukija kwangu huku huyu ya hapa Yakobo, ukija kwenye G hapa Goodluck Gudi, ukija kwenye N hapa Nurway. Mimi nimekaa kiumeume. Ukija kwenye mpira jamani, unataka nikutolee? Ukija kwenye mpira unaona hapa kuna mtu juzi juzi tumeshuhudia pale Ubungo Plaza pale jamani, mambo ya masumbwi. Huyu hapa mtu anacheza masumbwi masumbwi. Ukija kwenye mpira huo huo kwenye mambo ya michezo michezo unaona hapa kuna mtu huyu Huyu netball jamani, kuna mpira wa netball wanawake.
Na huyo dada anayecheza netball.
Wewe mwenyewe mwanamke unaonaga wanawake wanacheza mpira wa netball kimichezo hiyo. Sasa unakuja hapo unamuona Kalinyozi sijui huyu nani Bangala sijui anacheza cheza mpira hapa football hiyo na ya. Sasa uje nitofautishe mimi Simba wanyama kwenye jezi ya Simba kaweka nembo yenye mnyama, unaona sasa hivi kaweka bichwa limeachama. Sasa jamani, uje unilinganisha na mimi bwana.
Haji Manara kipindi cha nyuma alikuwa msemaji wa Yanga, tunafahamu hivyo, lakini moja interview ambayo aliwahi kufanya alisema kwamba over his dead body hawezi kuja kufanya kazi Yanga. Na ile video jana imetrendi sana kuwakumbusha wana Yanga, lakini wana Yanga wameonekana kama kuipuuzia ile video na kuconcentrate na hichi kitu ambacho kimeendelea siku ya Yanga. Unadhani ile video ni wakati wake sahihi kwa sasa hivi watu kuikumbushia, ama tupitishe kombe mwanaharamu apite?
Unajua mimi nakumbuka sasa msee wa kitabu cha zamani kwa mimi Mkristo kinasema kwamba msamee mtu 7 mara 70. Ina maana Manara yukashakosea si chini kama tufanye nampa nikampa max amekosea mara 10. Kwa kuna kama 60 nao kwa zimebaki huko. Kwa hiyo ni bado sana. Kwa tumpe muda tupitishe Manara kutoka daima mbele nyuma mwiko. Kwa tusiangalie aliyokuwepo nyuma, tuangalie ya mbele. Na yeye mwenyewe hata ukija kwenye kitabu hicho hicho mwana kondoo aliopotea njia kaona nyayo za kondoo zile alokwenda nyumbani kaziona kama kuzifatafata, mwisho wa siku kafika nyumbani. Kwa kaja nyumbani katulia, tumwache. Hao wanaoongea kwamba sijui alisema hawezi kufanya Yanga, jamani hao ni maneno, alikuwa anatetea mshahara kule. Kama unavyojua tena kule Simba ilikuwa ofisi, huku Yanga ndo nyumbani. Kama unavyomjua mtu anaweza kufanya kazi kama unavyoona sasa hivi, hiyo si ofisi hiyo. Kuna mtu kabaki mle, watu wamefanya fanya shughuli zao, mwisho wa siku limebaki ofisi peke yao, kila mmoja anaondoka nyumbani kwake, kama talala mbu, nzige, nani, mende watalala mle, hilo ni ofisi. Unaona bana, watu wanalala nyumbani kwao, ndio kule Simba. Kwa hiyo ina maana kule alikuwa anakuja kufanya alikuwa anakwenda kufanya kazi, lakini kulala kwa Yanga. Kwa hiyo yale ilikuwa ni maneno ya kiofisi ofisi, alikuwa anatetea mshahara wake uongezeke kwa bosi. Bosi mwenyewe kamkuta jeuri, wamechukua hela ya klabu bingwa, unaona hawataki hata kumuongezea hela, unaona bana, bado analipwa 700,000, ambao 700,000 jamani, hata ukienda kwa Muhindi huwezi kupata hata pikipiki ya Fekoni. Sana sana umemvizia wale wanabebaga mikaa inatoka Kimazichana huko huko Dondwe huko kabeba, unakuta ile pikipiki lile linalia mwendo linatoa moshi lile, unaambia hata kibeba mtu mmoja linaunguruma linatoa moshi kama tanuri la mkaa, ndio unaweza ukalinunua ukalipata kwa bei hiyo, unaona bana. Ndio maana la kisa cha kuweza kukimbia, unaona bana. Kwa wale sasa yule walompeleka pale yule babla yule, wacha endelee kuwafarakani tena, naomba tena mfarakanishe mpaka yule mmoja na yenyewe aone kero aondoke, unaona bana. Wale wabaki sasa hivi kama msimu wa umeme, tunajua msimu wa umeme hauna urembo, unakuta yeye wenyewe umetulia wenyewe umenyoka peke yake, hauna hata matawi hauna nini. Kwa huku kwetu sisi tumechanua sasa, tunaamua kujinafasi, tukipigwa upepo tunatikisika tikisika kila kona, tunafanya fanya hivi, tunajinafasi. Na mimi nimekwambia mwaka huu 21 22 hatuachi mtu salama. Mechi ya kwanza tu ukiweka mguu tunaweka shoka, ukiweka shoka tunaweka panga, ukileta yani safari kama ni mwanajeshi kaingia polini kwa unaambia kapiga ile bomu lile, yani kwanza tumeua nzige, kunguni, viroboto, yani tumeua kila kitu. Mimi nimekwambia hatuachi mtu salama. Nyumba yetu tushaijenga, tushaiweka fresh, tulikuwa tunakosa milango, milango tushaiweka. Simba atafuta hapo, ndio maana sasa hivi wanatafuta hata jinsi gani, wanakwambia oh, wameleta Wakongo wako wengi sio na nini. Sasa ajui kabisa, yani unajua ile masaulifu juu mtu ukiwa unaumwa malaria kichwani bwana, yani ni mbaya. Jamani, anasema kwamba tumechukua Kongo nataka tuanzishe bendi, lakini wawakumbushe na wakumbusha hao Simba. Jamani, alienda Kongo Simba pale kala Hamsa pale, unaona bwana, ambapo mimi nimeenda kuchukua wachezaji hao ambao walimpiga Hamsa pale, unaona bwana. Kwa anajisaulisha. Sasa muache sasa, mimi nimekaa safari kimataifa taifa na wananchi tunakuja leo tarehe 29 tunawatambulisha wachezaji wetu pale, tumemwalika mzee Kofi Chazi Olomide atakuwa Ekotide Eko, kabla hatujaanza kuwatambulisha wananchi bwana.
Kwa mfano mimi nitakuwa natuburudisha pale kimataifa taifa hiyo. Sasa baada ya hapo tunakuja kutaja kikosi cha msimu 21 22. Baba ni hatari pale uwanja Taifa. Unaona bana? Na ndio maana Simba wenyewe walivyomuona Heritier Makambo kaja wanaweweseka. Si taifa bado kuna bye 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 bye. Mimi nakwambia Simba anawezeka, wanabaki kujifariji tu. Unaona bana? Baada ya hapo niko kikosi nilichoshusha mwaka huu kia Mungu muhe mimi nisipopepa ubingwa na ndo zangu Iringa kulima mimi.
Usipopata ubingwa mwaka huu?
Nimekwambia mwehehe mimi original, mzee wa hip hop watu wanavyonijua. Tusipobeba ubingwa 21 22, naondoka zangu Iringa kulima nyanya mimi pamoja na kugema Ulanzi. Naondoka zangu na nengo mlongela Msolwa. Hii timu yetu hii usaijili tumwaka ugu. Ngukulongela nofu. Viki miliango ngukulongela bole vase va Simba po viona kutitwa yangu longela. Mve Msolwa vile kaka yangu ngo mnyakuilinga kabisa wewe. Hapo nimeongea na nani? Na kaka yangu Msolwa, kwa sababu Yanga ile bila Msolwa yani lazima uizungumzie kwanza Msolwa ndio atamke hao wengine, kwa sababu Msolwa ndio itafuta kampuni ya GSM, unaona bana. Kwa yule kaka yangu Msolwa ni muhehe, ndio maana ninavyoongeaga mimi kwenye media mara nyingi sana ndio mkizaga maneno ya Kihehe, kwa sababu najua kabisa yupo kaka yangu pale ananielewa, unaona bana. Kwa mimi nimekwambia hivi, wale Simba wale haki ya Mungu wamefuria, unaona bana. Sisi tunajinafasi daima mbele nyuma mwiko, ubingwa wetu 21 22, unaona bana. Kwa wakae watulie, tuendelee kuwanyoa hata kama na kipara tunapitisha mwomo nyembe, unaona bana. Unaona. Kwa tunaenda kujinafasi wiki ya mwananchi, tunarudi zetu nyumbani, tunaenda kujiwinda na hiyo siku ya Jumapili tukale nyimbo za Koffi Olomide pale, unaona bana. Kama unavyoona kule Kongo wamekaa kimpira mpira, Simba alikuwa magupa la kala tano. Sasa kama yeye anasema tumelisajili wanamuziki na basi tunaweza kusema basi na yeye mwenyewe alivyoingia siku alivyokula tano walimwimbia nyimbo Ekotide yaka anacheza pale. Koffi Olomide akata anaimba Ekotide yaka anachezeshwa kwata kwata. Wanaokotaga venyewe kunyavu na waliokota kweli kweli tano buyu pale, unaona pale. Kwa hiyo ina maana hao maana kujifariji, wacha waendelee kujifariji, sisi tuendelee kujimwapapai na waomba wananchi wote na waandishi wa habari siku ya tarehe 29 waje kwa wingi, unaona bana. Kwa sababu msimu wa uliopita umeshaisha. Sasa tunasema daima mbele nyuma mwiko, kwa tuyachana naye ya nyuma, tuyuganga yajao, tunaanza kwenda msimu mpya 21 22, tunasema kuteseka sasa basi twende tukaenjoy. Unaona bana?
Asante kwa muda wako.
Poa, haina noma, haina noma.